Namna kwingineko ni kwamba maafisa wa halmashauri ya usalama barabarani NTSA wanafanya ukaguzi katika barabara za kaunti ya Bomet, Narok na Kericho ili kuhakikisha kwamba maagizo mapya kwenye magari ya kusafirisha abiria yanazingatiwa. Kupata kujua mengi kuhusiana na yale yanayojiri, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Martin Kosgei.
Naam, asante sana Mwanahamisi. Mwendo wa asubuhi ni kwamba ile tume ya NTSA ilikuwa katika barabara kuu ya Nairobi katika maeneo ya Kaplong, na hivyo basi mwendo wa saa 5 hivi waliweza kuiondoa na kuweza kuelekea kwingine. Na sasa tuko katikati wa mji wa Litein ambapo ni katika kituo cha kuegesha magari. Tunafahamishwa hapa kwamba hakuna wasafiri ambao wanasafiri katika jiji kuu la Nairobi, kwani hapa huwa sehemu ambayo inafahamika sana kwa wale wasafiri ambao wanasafiri kuelekea Nairobi. Bei haijapandishwa kutoka shilingi 600 kutoka hapa haijapandishwa, lakini kutoka maeneo ya Nairobi huwa ni shida. Gari hili imeegeshwa kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi hadi sasa, gari hii bado haijatoka katika kituo cha kuegesha magari. Ni gari moja haswa ambayo inaelekea Nairobi kutoka maeneo ya Litein na bado haijajaa tangia mwendo wa saa 2 asubuhi. Na mengine kuhusu biashara pia ya bodaboda katika maeneo haya, biashara ya wanabodaboda ni vile vile nimeona, nimekaa hapa karibu dakika 20 hivi, wengi wamekaa hapa, lakini waona zile vifaa ambazo zinapaswa kuwa nayo, zile za kuosha mikono. Labda wengine, naona mwingine tayari ashatoa, labda anatumia kwa wale abiria ambao anawabeba, lakini changamoto pia ni wananchi kujazana. Pia nimeona wanawake ambao wanauza zile matunda tayari wameshajiandaa pia na vifaa za kuosha mkono hapa kuhakikisha kwamba hali ya wakazi katika maeneo ya Litein iko sawa. Na hivyo basi ni taswira ya maeneo ya Litein. Pia ukitazama magari matatu mengi yameegeshwa tu, hakuna wale wasafiri ambao wanatembea katika maeneo haya, lakini wengi ni ambao wanafika kutoka maeneo tofauti tofauti, na hivyo basi inaendelea kuleta msongamano katikati wa mji wa Litein. Na kumbuka mji wa Litein iko katikati ya kaunti ya Kericho, na hivyo basi wageni wanazidi kufika, lakini hakuna wale wageni ambao wanaondoka kuelekea kaunti zingine, ni chache mno. Na hivyo basi gari hili labda huenda ikatoka mwendo wa saa 10, huenda ikajaa mwendo wa saa 10 kwa vile imeegeshwa hapo tangu saa 2 na hadi sasa gari hili halijaweza kutoka maeneo ya Litein, na hivyo basi hawajaweza kupandisha bei kama ilivyo katika maeneo mengine. Hapo hawajapandisha bei kwa vile hakuna wale wasafiri ambao wanasafiri. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia katika kaunti ya Kericho na kuweza kuwajuza watazamaji wetu na sani yapi yanajiri kutoka maeneo haya. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti